Angalia kipindi cha kwanza tulivyocheza.
Tumeokoa Miraji.
Umeona? Unaona kabisa wachezaji wanapambana kweli. Ukimwangalia Yakubu jana alivyotulia, unaweza ukasemaje yeye ndo Manula kwenye mkono, si ndio?
Huyu mchezaji kila siku yu.
Refa akaweka penati, ni penati halali. Lakini kabla mpira hujafika kwenye mkono, kuamini. Umeona? Yaani sio kila mtu ambaye anavaa jezi nyekundu naamini ni Simba tu. Chani. Umeona kwa upambanaji ule. Wachezaji wana maswali mengi sana ya kutujibu. Wachezaji wanatakiwa Chagamba sasa hivi wasio wanaonekana ovyo ovyo hata mitaani. Ukiacha kwenye mikusanyiko ya watu kama vile hata mitaani. Kwa first 11 ya jana, kwa mahitaji ya jana, sijaliona pengo la Samatta.
Kwa mahitaji ya mchezo wa jana umeona Brazil, lakini
Nilijua tutakuja humo bwana. Chama langu linanitia aibu.
yale mambo ambayo huwa tunakueleza kuhusiana na Kauga Kanzu Classic, mambo yenyewe ndo kama haya. Nikuja na Miraji mara moja kuja kuigongea touchline hapa hapa Kauga Kanzu Classic. Ukumbuke ya kwamba jana timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ilikuwa ikicheza na Morocco. Mchezo ulianza saa 6:30 usiku na matokeo yake ni 2-0. Kumbuka ya kwamba nimekuja na Miraji mara moja tuzungumzie mchezo huo, lakini kuna uliofuata baada ya hapo, lakini vile vile yapo matukio mengi ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo, tukiwa hapa Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, anakopatikana Kauga Kanzu Classic, na ni muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu kama ambavyo unaweza kuona mimi pamoja na Miraji mara moja, lakini vile vile hapa wanapambwa maharusi wa kiume peke yake, na hapa ndo makao makuu ya Kauga ambapo ni Tanga na Arusha, Ilala hapa Dar es Salaam, lakini pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Lakini usisahau ya kwamba pia huwa tunawezeshwa na MGN Insurance ambao hawana kupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Ukiwa unapata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana pale, lakini bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGN, ambao wao makao yao makuu yanapatikana barabara Bagamoyo, pale Victoria Place floor namba 1 pale, lakini kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima, lakini vile vile visiwani Zanzibar unaweza kupata bima kupitia wao ambao wanafanya kazi masaa 24. Miraji, kwanza umependeza shehe wangu.
Haya mavazi hamkataagi mtu Chagamba.
Haya mkatagi hata siku moja.
Hajawahi kumkataa mtu hata siku moja. Yeah.
Kwema lakini
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya na familia yangu ipo poa. Off kwako Chagamba.
Mimi mzima, nyumbani pia wazima.
Upo poa eh? Una shida eh?
Miraji, jana tumecheza Taifa Stars kama taifa tumecheza, matokeo ni 2-0 tumefungwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi binafsi kuna mengi ambayo nimeona amenifurahisha sana mchezo wa jana. Machache sana hajanifurahisha, lakini mengi yake yamenifurahisha kwa sababu nilichokitarajia ni tofauti na kile ambacho kimetokea. Kweli tumefungwa, lakini sijajua kwako wewe mchezo ulionaje, na wakati tunazungumzia mchezo ulionaje, lineup ulionaje pia?
Ndio. Nimeipenda. Wachezaji walioanza wameenda kupambana.
Ndio.
Na kikosi ukiangalia staili ya uchezaji na staili iliyopangwa vyote vimeendana.
Vyote vimeendana. Lakini tuko pamoja kwamba hatujaumizwa na matokeo, tuko pamoja.
Mimi wala sijaumizwa na matokeo.
Ni pia
Ila kuna sehemu ndo nitakuja kuumia.
kuna sehemu ndo utakuja kuumia.
Ila kwa ukubwa wa Morocco, na kwa staili ambao wanaocheza Morocco na staili tunaocheza sisi, umeona, na udogo tuliokuwa nao sisi, tuna njia fulani ambayo tunaisafisha, ni njia salama.
Njia salama.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nilivyokiona kile kikosi, umeona, nilijua kabisa kocha wangu Mohamed Morocco nini anahitaji.
Alikuwa anahitaji nini?
Umeona, cha kwanza alikuwa anahitaji sana kuzuia.
Ndio.
Cha pili, kwa mtu ambaye aliwachiwa jukumu la kuchezesha timu kwa daraja la Morocco, mbingu na ardhi,
Ukimaanisha kwamba nani aliyepewa daraja, I mean, kazi ya kuchezesha timu?
Fei Toto.
Feitoto.
Yani timu inaposhambulia yeye aitoe chini aipeleke juu. Timu inaposhambuliwa yeye aongezeke kwenye wingi ya ukabaji. Sio, unanielewa? Sasa angalia wachezaji ambao wa Morocco, umeona, tunakubali yani mashindano. Umeona, sio kila siku kujitetea tunapocheza na Morocco, hawa wakubwa wakubwa, lakini tunatakiwa tujue kama sisi sasa hivi ndo tunaiandaa timu. Hayo mengine ya nyuma ya nini tuyaache. Sasa hivi sisi ndo tunafanya nini?
Ndio. Tunaandaa timu.
Tunaandaa timu. Umeona, na timu unaiona kabisa jinsi inavyoandaliwa. Umeona kabisa katika tiketi ya kugombania AFCON umeiona timu ilikuwa ya aina gani.
Wachezaji wanapambana. Na hata ukicheki mchezo wa jana wachezaji wana muendelezo wa kupambana.
Upambanaji unaendelea.
Na faida kubwa sisi tunaoipata katika first 11 iliyoanza jana ni wachezaji wawili tu ndo wanacheza katika mipaka nje ya mipaka Tanzania.
Nje ya mipaka ya Tanzania.
Manake ni Vatus na wanamweka na Msuva.
Msuva, ndio.
Umeona? Lakini wakina Fei, sio na wakina Mzize, wakina Kibu, umeona?
Akina Kibu Mzize, akina Jobu Baka, Mohamed Hussein Kapombe.
Wakina Jobu, umeona, Yakubu, Mohamed Hussein, wote hapo ndani. Faida ipo vipi? Faida ipo kwenye chani. Umeona? Wewe kama unatoa bato kwa Morocco, wachezaji mpaka sabu, hakuna hata mchezaji mmoja anaocheza ndani. Umeona, wote wanacheza mipaka nje ya mipaka ya Morocco.
Na wengine nje ya Afrika kabisa.
Wewe wengine nje ya Afrika. Umeona, unaenda kuleta bato kubwa, si ndio? Na ukija kuangalia bato lako la mwendelezo, tumeona Afconi wachezaji wengi waliopambana wanacheza ndani, si ndio? Sasa Chagamba, unaendaje kufeli chani? Maana yake kama tutafeli chani, umeona, kwa upambanaji ule, wachezaji wana maswali mengi sana ya kutujibu.
Wachezaji watakuwa na maswali mengi sana kutujibu tutakapoenda kucheza chani.
Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo hii fursa tuliopata sasa hivi, umeona, kwenye group stage kugombania nafasi ya kwenda World Cup, tutumie fursa ya kuandaa timu kwenda chani.
Keti.
Na tunaona mwendo wake jinsi ulivyo. Tunaona wachezaji wazawa wanapambana, na hata ukija kuangalia staili ya jana, umeona, yani Chagamba unaridhika, tumeingia kwa kuheshimu Morocco, timu tumeiweka nyuma, tushambulie kwa kustukiza. Lakini hata hiyo nyuma timu inavyokoa inakuwa kwa mipango. Angalia kipindi cha kwanza tulivyocheza.
Tumeokoa Miraji.
Umeona? Unaona kabisa wachezaji wanapambana kweli, tunakuwa kwenye mipango. Timu unavyoiweka nyuma Chagamba, unapocheza na wachezaji wakubwa wazoefu, umeona, wenye wachezaji kama wa Morocco, Chagamba lazima ushambuliwe sana. Sasa unaangalia, umeona, unashambuliwa kwa staili gani? Umeona, uzuie kwa staili gani? Na hata ukifungwa unafungwa goli za staili gani? Goli tulizofungwa jana ndio goli zile zile tunazofungwa sisi Simba, ndio goli zile zile wanaofungwa Yanga kwenye mashindano, umeona, ya ngazi ya vilabu ya Afrika.
Kimataifa.
Ndio magoli yale yale, staili ile ile. Kwa hiyo mabeki wetu wana kazi kubwa sana kurekebisha vile vitu. Kwa nini vinakuwa vya marudio? Angalia hata penati ambazo umeona sisi Simba tunazotoa katika mashindano ya kimataifa. Angalia hata magoli yanayoruhusu Yanga au penati anazoruhusu Yanga. Umeona?
Miraji, sasa tuanzie kwenye seti ya magoli ambayo tuliruhusu jana. Goli la kwanza imepigwa kona, ikaingia ndani, golikipa akatoa, ikakutana na mtu mwingine akaweka ndani.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile goli la pili lilikuwa ni penalti. Kwanza nataka nianze na wewe Miraji. Umemwona Yakubu?
Nimemuona Chagamba. Ndo tunarudi pale pale mwanzo nilivyoongea. Yaani njia yetu tunaisafisha vizuri sana kwenda kufanya vizuri mashindano ya Chani.
Achani.
Kama tujafanya vizuri mashindano ya Chani, wachezaji wana maswali mengi sana.
Ya kutujibu.
Yaani sisi tutawauliza maswali mengi sana wachezaji watujibu. Sio neno Chagamba, kwa sababu Chagamba ukimwangalia Yakubu jana alivyotulia, unaweza ukasemaje yeye ndo Manula.
Huyu mchezaji kila siku yupo.
Unaweza ukasema Manula ile ana afkoni 2 au ana afkoni 3. Mistake aliyokuwa nayo ni midogo sana. Tena katika zile cross. Umeona? Na anafika kwenye eneo la tukio. Ila sometimes anakuwa hajiamini ule mpira kuuchukua moja kwa moja. Umeona? Ehe, anauweka mbali, lakini unakuta hauna hatari, lakini unakuta ile mazingira mbona alikuwa na uwezo wa kuchukua moja kwa moja. Chagamba, vile vitu ambavyo vinarekebishika kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Sijui unanielewa, vinarekebishika kwenye uwanja wa mazoezi.
Kwenye uwanja wa mazoezi.
Hatari kubwa Chagamba, magoli tunaofungwa sisi ni ya marudio kwenye vilabu vyetu mpaka national team.
Ya marudio.
Sijui unanielewa. Ukiangalia goli la kwanza, Yakubu kashafanya jukumu lake.
Amemaliza. Kuna nani hapo?
Kashafanya jukumu lake. Hey!
Aamshe.
Nani anafika eneo la tukio? Mimi nishafanya jukumu langu, mpira usiingie kwenye kamba. Umeona? Umepigwa mara kwanza, nimefanya jukumu langu. Haya, tupo zaidi ya watu 8. Nani anaanza kufika pale? Umeona? Naye kutimiza jukumu lake, tumesimama mpaka mtu anakuja na pasia. Ukiangalia goli la pili, ndio penalti zile zile anazoruhusu Baka. Ndio design ile ile. Ule mpira ndio, umeona, umeenda kwenye mkono, si ndio? Refa akaweka penalti, ni penalti halali. Lakini kabla mpira hujafika kwenye mkono, mwangalie Ibrahim Bacca alivyokuwa anaufuata ule mpira, alienda kwa staili gani? Yaani unaona kabisa alienda kwa dhumuni la kucheza rafu.
Yaani kama hata kama usingekuwa mpira wa mkono ilikuwa rafu ile.
Alienda kwa dhumuni la kucheza rafu. Kwa hiyo ni magoli ambayo ya marudio. Mohamed Morocco ataenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Tumepoteza mchezo jana, lakini mimi nimeona kabisa timu yetu ina kitu kikubwa Kama wachezaji wataendelea kupambana, Morocco wataendelea kupambana na wasaidizi wake kuiandaa timu, umeona, kwenda kufanya vizuri chani. Hii fursa tulioipata kwenye group stage tutumie kuandaa nondo kwenda kufanya vizuri chani. Na kwa muonekano umeona Chagamba tuliouona jana,
Yaani kwa namna tulivyocheza jana.
Tulivyocheza jana, wachezaji kama watafeli chani, Chagamba, tutafufua makaburi mengi.
Ndio.
Mimi jana nimeridhika. Umeona mistake midogo midogo imetuadhibu, lakini Chagamba tunaangalia watu ambao tunaocheza nao. Kila siku tutakutana nao, lakini hawa walifanya maandalizi kama sisi tunavyoanza.
Hawa wapo taratibu taratibu.
Taratibu taratibu. Wachezaji wanapambana, walikuwa wanatumia wachezaji wengi wazawa, wanachanganya wa nje, wanajitambua. Morocco hao World Cup wakaenda kufanya vizuri. Umeona, tumewaona AFCON sawa hajafanya vizuri, lakini unaona sasa hivi walivyoanza vizuri kwenye kugombania tiketi ya World Cup. Ushanielewa Chagamba? Kwa hiyo sisi tutumie hii fursa kwenda kufanya vizuri chani. Sisi tuna wachezaji wengi sana. Angalia Zambia. Zambia ameitwa kina Chama. Katika first 11 unaoanza Zambia, wachezaji wazao unaweza kukuta wawili au watatu. Nenda ile Morocco wenyewe, nenda Ghana, nenda Nigeria, unakuta first 11 wote wachezaji wanatoka nje. Sisi peke yetu ndo wachezaji wengi wazao wanacheza first 11, wapo kwenye ligi ya ndani, wanafanya vizuri kimataifa na wanafanya vizuri vile vile ligi za ndani.
Bado wako kwenye ligi ya ndani. Ligi za ndani.
Sasa Chagamba, sisi tuna fursa nzuri ya kwenda kufanya vizuri chani, kwa sababu hawa tunaotumia hawa kwenye kucheza na Morocco ndio hawa watu ndio kuwatumia chani. Kipindi Morocco mona sisi wanacheza na sisi, wale ambao wachezaji wanataka kuwatumia hawapati mechi,
Kwa sababu wako nje.
wapo nje hawapati mechi. Sisi wachezaji wetu wa chani wanapata mechi mara kwa mara, kwenye ngazi ya vilabu mpaka kwenye ngazi ya kitaifa, wote wanacheza wale wale, sijui unanielewa.
Wanacheza mara kwa mara. Kwa hiyo tukija kukutana nao huenda.
Wanakutana na kina Mabululu huku wanakutana na kina Zien, wanakutana nao. Sasa unataka nini Chagamba?
Maana yake ni kwamba yani tuna kanjia fulani hivi kwenye chani kanaweza kaa kana mwanga. Hatuwezi tukasema neno akatoka kepesi, ni kwamba kuna njia fulani inaweza kaa na mwanga, kwa sababu kama wachezaji wengi waliocheza jana ni wachezaji wa ligi ya ndani na wamejitahidi kutoa bato dhidi ya Morocco ambao wachezaji wengi wanatoka kwenye mipaka nje ya mipaka ya Morocco. Maana yake ni kwamba tutakapokutana na ile Morocco ambayo wachezaji wengi wanaotoka ndani pale, tunaweza tukaonyesha kitu. Sijamaanisha kwamba tutawafunga, ila tutaonyesha kitu. Miraji, wewe ni moja kati ya watu ambao ni unawahusudu sana wachezaji ambao wamecheza muda mrefu kwenye timu fulani ama muda mrefu kwenye timu ya taifa ngazi ya vilabu. Nikimaanisha ya kwamba kwa hapa Tanzania kuna wachezaji wawili huwa wasipoitwa wanakuumiza sana. Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta. Msuva ameitwa, Mbwana Samatta alikuwa na shida na makocha walizungumza kabisa kwamba Mbwana Samatta ana shida ndio maana hatukumuita.
Ndio.
Jana umeona pengo la mchezaji wako pendwa Mbwana Samatta?
Kwa first 11 ya jana, kwa mahitaji ya jana, sijaliona pengo la Samatta.
Kwa mahitaji ya jana.
Umeona?
Hujaliona.
Yaani kikosi kilivyoanza sijaliona pengo la Samatta, na kikosi kilivyocheza sijaliona pengo la Samatta.
Kwa hiyo hapa hauna lawama ya kwa nini hakuwepo jana.
Chagamba, uwepo wa Samatta yani kwangu mimi una 90% kwa national team.
Yaani aendelee kuwepo, lakini kwa jana.
Swala la kucheza hilo la Morocco.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa.
Umeona? Anapokaa benchi Samatta kuna kitu kikubwa sana.
Anaongea na wale, kuna watu wanakuja sasa hivi.
Ataongea na kina Kevin John. Umeona? Wakina Kevin John ataongea nao. Sijui unanielewa, na kina Kevin John watajivunia.
Na kupata kwamba bro yule pale atazungumza, kama nimekosea ataniambia.
Bro yule pale atazungumza na Kevin John anapopata nafasi. Umeona kuna mawaidha Samatta atampa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo uzito wa Samatta kuwepo national team, umeona? Yani ni uzito wake ni mkubwa sana.
Inanikumbusha
Lakini swala la kucheza, hilo swala la Morocco, timu ilivyocheza jana, Chagamba, jana timu ilikuwa inahitaji kila mchezaji apambane.
Apambane.
Mwangalie Msuva mpambanaji, mwangalie Mzize mpambanaji, mwangalie Fei mpambanaji, Kibu Denis mpambanaji.
Kibu Denis mpambanaji.
Samatta upambanaji wake mletee. Sijui unanielewa, timu inapokuwa ina mpira Samatta ana msaada. Msaada wa Samatta timu inapokuwa ina mpira.
Yaani
Na timu ikiwa na mpira Samatta ni hatari sana. Lakini kwa uchezaji wa jana na kwa mahitaji ya jana, pengo la Samatta hakuna kwa wachezaji walioanza na staili tuliocheza. Sijui unanielewa Chagamba. Mimi rai yangu ipo pale pale. Wametuonesha kitu.
Ndio.
Jana wachezaji 9 walioanza wote ndani, kasoro wachezaji wawili tu, Nevatus Msuva nje ya mipaka Tanzania.
Wote wa hapa. Ndio.
Timu imepambana vile kwa Morocco. Sasa tunakwenda chani. Komoro watuzingue, tutaruka nao.
Twende zetu chani alafu watuambie kwamba imekuwa kuwaje. Na mi bado niko na Miraji mara moja. Mazingira unayoyaona hapa, hapa ni Kauga Kanzu Classic na muonekano wetu kama unavyoona. Leo sina haja ya kutumia nguvu sana kujielezea kwamba Kauga wanafanyaga nini. Kama unavyoniona, kama unavyomuona Miraji, ndivyo ambavyo Kauga ni maisha yao ya kila siku ambayo wewe unaiona wewe leo Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, ndo maisha yao ya kila siku, kuwafanya watu wafanane kama nilivyo mimi ama Miraji. Na ukumbushe vile vile pia kwamba wanapamba maharusi wa kiume na wanapatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Hapa ni makao makuu yao, lakini kwa Dodoma Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo pale utawapata. Miraji, nataka nikuulize kitu cha pili kutoka mwisho kama sio cha tatu kutoka mwisho. Tumemwona Hemed Morocco akiendesha Tanzania ama Taifa Stars kwenye michuano tofauti tofauti, lakini mechi tofauti tofauti dhidi ya wapinzani tofauti tofauti. Kwa namna unavyomwangalia, unamuona Hemed Morocco anaitosha Taifa Stars ama Tanzania aendelee kushika mikoba ama kuna haja ya kubadilisha kocha?
Kwa mahitaji ya sasa anatosha.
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 Kwa
Tunaona kabisa njia ambayo anaitengeneza. Unaona ni njia aina gani? Tunaona wachezaji ambao wanawapa nafasi. Sijui unanielewa, tunafanywa surprise kubwa sana. Mimi sikuamini jana Yakubu atadaka kwenye kiwango kama sikuamini Faisali kama anaweza kutoa ushindani kama ule kwa daraja kama la Morocco.
Mimi hicho kitu kimenifurahisha sana Miraji.
Faisali ni mchezaji ambaye ana kitu kikubwa sana. Ana kitu na anaenda kuonesha kwenye mechi kama zile, ndio unamjua Faisali ni mchezaji wa daraja gani.
Kikubwa.
Umeona? Kwa hiyo ni surprise vile vile atufanyia Mohamed Morocco, mchezaji kama Faisali anampa majukumu mawili: kuchezesha timu, umeona, na kuongeza namba ya ukabaji timu inapopoteza mpira, na anakaba kwenye namba mzuri na anapandisha timu kwenye namba mzuri.
Kuongeza namba ya ukabaji timu ikipoteza mpira.
Tumepata nafasi jana, tumepata nafasi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, umeona hatujazitumia, lakini unaona kabisa timu imecheza kwenye staili gani.
Lakini hata nafasi zenyewe ukiziangalia sasa.
Ya, sijui unanielewa.
Hey. Yaani hivi.
Nafasi ambazo zenye utata, lakini kwa daraja la Morocco zile ni nafasi ambazo hazina utata.
Finyu. Hazina utata.
Kwa sababu kama unaweza kumface keeper Bono afu unapiga kabisa kama on target, hiyo nafasi haina utata.
Haina utata hiyo.
Iko ni kitu kikubwa. Kwa hiyo Chagamba kwa sasa Mohamed Morocco hana baya kwangu, na benchi lake la ufundi hana baya kwangu.
Ndio.
Kikubwa waongezewe tu nguvu, kama kuna watu ambao naona chama chetu cha soka TFF wanawajua, waongeze tu pale nguvu, lakini wawache, umeona, waitengeneze njia yao kuelekea chani. Ya, kwa sababu tumeona wachezaji 9 jana, 9 wa ndani na wamefanya kitu kikubwa.
Yeah. Kwa kifupi, kama umemfuatilia Miraji toka naanza naye mpaka hivi sasa, kilichomfurahisha zaidi lineup iliyoanza wachezaji 9 kutoka ndani, ligi ya ndani, yani ligi ya NBC imechezesha wachezaji 9 jana. Ndio kitu ambacho kimemfurahisha, kwa sababu hiyo kauli kairudia takriban mara hizi mara 4. Bado tuko Kauga Kanzu Classic. Miraji, kati ya wale wachezaji 9 ambao ulikuwa unawazungumzia jana wameanza, timu yako imepeleka wachezaji watatu. Lakini kabla ya kikosi kutoka, watu walikuwa wakitoa ule utabiri wa vikosi, wakataja wachezaji wa Simba, unawakuta mashabiki wa Simba wanakwambia huyu asiwekwe kwa sababu sisi tuna mchezo mkubwa, anaweza kaumizwa. Umejisikiaje jana kuona watatu wa Simba wameanza?
Chagamba, kikubwa national team kucheza vizuri. Swala la kwanza hilo swala la benchi la ufundi. Sio, unanielewa? Mimi kitu ambacho nilichofurahi, wachezaji wamecheza vizuri. Njia naiona national team jinsi inavyoandaliwa. Kwa hiyo kaanza Shabalala, kaanza Kapombe, kaanza Kibu, kaanza Mudathiri. Ile ni national team. Sio, unanielewa? Ukimwona mshabiki yoyote, sijui mchezaji fulani hajacheza, sijui kwa nini mchezaji fulani hajampanga, Chagamba, huyo analeta ushabiki wa klabu kwenye timu ya taifa.
Kwenye timu ya taifa.
Sijui unanielewa? Na unamuona kabisa hana mapenzi ya timu ya taifa. Spain wamechukua World Cup 2010 South Africa, wachezaji 8 wanaoanza first 11 walikuwa wanatoka Barcelona. Wachezaji 8 wanaoanza first 11 wanatoka Barcelona.
8. Barcelona.
Uliona mashabiki wa Madrid walipiga kelele
Hapana. Kikubwa kombe limekuja.
na wamesafiri. Wamesafiri au na timu. Sijui unanielewa?
Cha kwanza ni national team.
Mengine baadaye.
Hayo mengine ya baadaye. Na mimi nampenda sana yule mchezaji anayekufia vitani. Kama Shabalala kaumia national team, kafia vitani. Kama Shomari Kapombe kafia vitani. Sio unanielewa? Kama Kibu kafia vitani. Sio mchezaji anaenda kuumia kwenye mashindano ambayo hayana tamana. Sijui mara moja kapu, umeona, sijui Chagamba kapu. Hiyo ni hatari. Alafu ukija kuangalia national team anakutegemea, Simba anakutegemea. Sijui unanielewa? Lakini kama anaumia kwenye ile misingi sahihi ya ukubwa wake, mimi wala kwangu haina shida.
Kwa Miraji wala haina shida kabisa kama mchezaji ataumilia kwenye national team, ni majukumu yake kama askari anavyofia vitani. Changamoto ni pale ambapo unafia kwenye Finest Cup, ndio unaenda kufia kule, umeenda kuumilia kule. Wakati huo Yanga Simba wanakutegemea, timu ya taifa inakutegemea. Huo mtihani. Taji baada ya mchezo wa jana umeona Brazil lakini
Nilijua tutakuja humo bwana. Chama langu linanitia aibu lile.
4-1.
Da, Argentina takriban miaka 7 hatumwezi.
Yaani Argentina walikuwa kama wako mazoezini.
Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja. Yaani ukitaja katika mataifa makubwa, umeona, yani yenye mahitaji ya wachezaji wa zamani ambao waliostaafu, Brazil inaweza kuwa namba 1.
Yaani ukitaja mataifa makubwa ambayo wanatamani
Wachezaji wa zamani warudi tena kucheza mpira, Brazil inaweza kuwa namba 1.
Kwa nini?
Yaani Brazil kila inavyoelekea, kila miaka inavyosogea, inazidi kuwa mbovu.
Timu inazidi kufa.
Ya, unajua Chagamba, Vini alivyokosa tuzo ya dunia, mashabiki wengi sana walilalamika, lakini hawajamkagua Vini.
Walalamika.
Sijui unanielewa, hawajamkagua Vini. Na kuna vitu vingine Messi apendelewi. Messi alishachukua tuzo za dunia takriban kama sio 2 au 3 kupitia Copa America. Lakini nenda kakague, Messi anafanya kweli majukumu yake Argentina. Sijui unanielewa? Tumeiona ile fainali iliyofanyika Brazil, Argentina na Ujerumani. Messi mpaka kalia akaataki national team. Yaani yeye anapambana kwa 100%. Umeona? Lakini mwangalie Vini. Yaani ukimcheki unaona kweli huyu ndio mchezaji wa dunia.
Yaani
Yaani haiwezi kuibeba Brazil. Kamkague Mbappe na Ufaransa yake. Tumeona World Cup. Umeona eh? Nenda kamkague Ronaldinho Gaucho 2002 na Brazil yake, Ronaldo de Lima. Umeona? Boban, nenda kakague Roberto Carlos, Cafu. Au wachezaji walikuwa wakubwa, ukisema mchezaji wa dunia, kamkague klabu, kamkague national team.
Yuko vizuri kote.
Yupo vizuri. Vini klabu asijisifu, kazungukwa na watu. Nenda kamkague Mbappe na Monaco yake, nenda kamkague Mbappe na PSG yake. Unaona kweli alikuwa anastahili kuondoka PSG kwenda Real Madrid.
Yaani alikuwa anashawishi.
Anakupa kitu national team, anakupa kitu klabu. Vini utoto tu. Matukio yake ni machache ya kuamua mechi. Sijui unanielewa? Ndio maana unakuta mpaka national team inamshinda Messi. Sababu kubwa alitaka kustafu national team. Anaamua matokeo, afu nyuma kuna watu vile vile wanayakataa matokeo.
Kuna vuja huko. Kuna vuja.
Lakini Vini haamui matokeo na nyuma kuna vuja. Alafu kulalamika sasa.
Zile goli 4 Miraji.
Kila kitu anaona anaonewa.
Zile goli 4 Miraji kama mazoezi.
Chagamba, wao wanaona 4. Wao unajua uikagui Brazil. Sio kwa sababu Argentina. Argentina ni wakubwa sana kwa sasa. Kakagua hata hizi mechi za wastani hizi. Angalia Brazil inavyocheza.
Anateseka.
Yeah. Ndio muda wao akina Vini. Kipindi ambacho Ronaldinho Gaucho yupo kwenye muda wake alionyesha national team.
Waonyeshe.
Kipindi Ronaldo de Lima yupo kwenye muda wake alionyesha national team. Rivaldo yupo kwenye muda wake alionyesha national team. Dunga, Mona, wakina Denilson walionyesha national team. Lakini waangalia akina Vini, waangalia wakina Rafinha, waangalia akina Neymar. Neymar mwangalie yule pale. Anaongoza kufunga magoli Brazil, lakini mwangalie alikuwa anaamua mechi.
Aliipeleka wapi? Kwamba aliipeleka wapi?
Sawa, unafunga goli 60. Zilikuwa zinaamua mechi.
Au ndo goli la 4?
Angalia fainali ya juzi World Cup, Argentina na Ufaransa. Nenda kumwangalia Mbappe angalia Mbappe anavyoamua mechi, kamwangalie Messi anavyoamua mechi, mwangalie Angel Di Maria anavyoamua mechi.
Wanabishana watu wawili. Yaani
Unaona kabisa Chagamba hapa akiwa mchezaji wote mkubwa wa dunia, wewe kwa sawa una baya.
sawa.
Kaangalia Euro ya Ufaransa anavyofanya vizuri, kamkague Mbappe. Kaangalia World Cup Ufaransa anachukua, nenda kamwangalie Mbappe. Nenda kamkague Vini sasa. Ana nyota ya kupendwa, lakini Chagamba kwangu mimi kuwa mchezaji bora wa dunia yule, kama ndo mimi nathibitisha, labda kibanda changu aje kupiga moto.
Vini kwa mchezaji wa dunia Kama Miraji ndo anathibitisha kwamba huyu anastahili kuwa mchezaji wa dunia, labda wamwahidi wanachoma kibanda chake.
Mchezaji mkubwa lazima amue mechi. Mwangalie Cristiano Ronaldo na Ureno yake. Mwangalie Ronaldo, mwangalie Ronaldo na Ureno yake.
Yaani unamuona mchezaji ndani ya
Mwangalie Ronaldo alivyokuwa Manchester, mwangalie Ronaldo alivyokuwa Real Madrid, alivyokuwa Juve, mpaka sasa hivi yupo Arabuni. Mwangalie Cristiano Ronaldo. Unamwona kabisa kweli huyu ni mchezaji mkubwa. Huyu ni mchezaji mkubwa.
Mkubwa.
Kwanza anaumia kwenye matokeo. Ronaldo hata mechi ya kirafiki kifungwa tu.
Ame mind.
Yala mind.
Miraji, jana kuna tukio moja Simba wamefanya, walikuwa kuna kitu walikuwa nakizindua maeneo fulani.
Ndio.
Umeliona ile tukio?
Tukio nimeliona.
Umeliona? Lakini ni moja kati ya tukio ambalo mimi nimelipenda kwa sababu yani kwa muda mrefu mlikuwa kimya kwanza Miraji.
Ni kweli, ni kweli ukija kuangalia tunahitaji mahitaji sana ya pesa. Umeona, kwa sababu tunamiliki wachezaji wakubwa, umeona tuna plani kubwa sana za kufanya. Lakini Chagamba, mimi natoa ombi kwa viongozi wangu wa Simba, kwa hali tuliokuwa nayo sasa na majukumu tuliokuwa nayo sasa, sio kitu sahihi wachezaji kuwakusanya kwenye movement ya watu kama ile.
Kwa hali mlikopo nayo sio kitu sahihi kwa kukusanya wachezaji vile kama vyetu vya jana. Kwa nini sasa?
Haumjui mbaya wako Chagamba. Sijui unanielewa? Yaani wachezaji wa Simba umeona kwa sasa hawastahili kuwa kwenye mikusanyiko ya watu kama vile.
Mikusanyiko waweka kwenye mikusanyiko.
Kwa sababu Chagamba, hadui yako umjui. Wewe unavyofikiri wote waliokuwepo pale wote mashabiki wa Simba. Wapo hao mashabiki wa Simba wanatumika Simba kuifanyia ubaya.
Mashabiki hao wa Simba.
Ya, na wanasafiri na timu. Umeona, na timu ikifungwa wanajifanya wanalia. Sijui unanielewa?
Kumbe wako kazini.
Kumbe wapo kazini.
Mtihani.
Wachezaji unawakusanya kwenye mzunguruko wa watu kama vile.
Kila mmoja anawaona, wanawagusa.
Kila mmoja anawaona. Wewe angalia walivyokuwa wanavyopita wale wachezaji kipindi wanasogea kwenye kukaa kwenye vile viti.
45 hivi.
Chagamba, ile ni hatari.
Mtakuja kulaumu baadaye, oh, huyu Mpanzu hatumuelewi.
Ya. Watu wapo kambini, jezi zimeibiwa za Pinipini Kamara.
Huyu Mpanzu hatumuelewi.
Alafu unamchukua Mpanzu, unamchukua Chasambi, unapeleka kwenye movement kama ile. Chagamba, matukio kama yale hata wakienda viongozi wakina Mangungu, wakina Try Again, bado makubwa tu, Simba kubwa. Sio kuwachukua wachezaji. Hali tulikopo nayo sisi sasa hivi ya ubaya ubwela. Umeona?
Unaweza kugeuka.
Ya, wachezaji wanatakiwa Chagamba sasa hivi wasio wanaonekana ovyo ovyo hata mitaani. Ukiacha kwenye mikusanyiko ya watu kama vile, hata mitaani ni hatari kwa kipindi tulichokuwa nacho sisi sasa hivi.
Afrika hii.
Sio Afrika hii, kwa kipindi tulichokuwa nacho sisi sasa hivi. Watu wapo chini. Umeona? Watu wapo chini. Umeona? Si tuondoke shirikisho. Umeona? Watu wapo chini. Kwa nini Mpanzu? Umeona mechi kadhaa kashafanya matukio ya hatari. Ndio maana Ikangalombo akifanya chochote tutasikia Mpanzu hafanyi vile. Unatakiwa ujiulize. Kwa nini Ikangalombo hata kipiga chenga kisigino Mpanzu hafanyi vile?
Kuna competition tayari.
Ongeza akili, ongeza akili.
Yaani hapo kuna ushindani ushatengenezwa.
Ongeza akili kichwani mwako. Ni hatari sana.
Afu kesho hapa naanza kuelewa.
Sisi tunachekelea kumuona vile Mpanzu, lakini Chagamba, usipende kuamini. Umeona? Yaani sio kila mtu ambaye anavaa jezi nyekundu naamini ni Simba tu. Usipende kuamini iko kitu jo Chagamba. Mimi kuna watu wa Simba na wajua hata siku moja hajawahi kuvaa jezi ya Simba. Ndio hao wanaofanya ubaya ubwela. Na wala haitaki maiki ya Chagamba, na wala Benjamin Mkapa huwaoni, lakini balaa. Hao Simba ndo mahaba yao.
Na jezi hawavai.
Na jezi hawavai. Unashangaa wanaovaa jezi?
Kesho utasikia Mutale atuache. Mutale atuache.
Mambo anayaona kwa viongozi wanakusakiza yeye mara moja ongea, afu ndo unaenda kuamini. Chagamba ni hatari, ni hatari. Watu wanaona poa pale. Mpanzu kaenda kufungua nini? Na Chasambi. Watu mazoezini walibajeza Pinipini Kamara. Kwa kipindi tulichokuwa nacho sisi sasa hivi, mchezaji wote wa Simba hatakiwi kwenye mikusanyiko ya watu.
Mimi nimekuelewa.
Sijui unanielewa?
Mambo ya mbuzi yale, mbuzi mbuzi nini?
Chagamba, hizo vitu vya trend tu.
Ndio yale mambo ya mbuzi yale yale tu.
Ushanielewa?
Nimekuelewa.
Sasa hivi kwenye mikusanyiko ya watu matukio kama yale, waende Ahmed Ally kama jana, maona sio wetu kaenda pale. Sijui unanielewa? Waende wakina Mangungu, wakina Try Again, wakina Magoli. Wachezaji sasa hivi wanatakiwa watulie sehemu special. Wakumbushwe plani za Simba nini.
Sijui unanielewa? Watu sasa hivi wanawainda masniper wamekaa mbali hivi.
Wanacheka
Hivi. Yaani umetoka nje tu mtu kaweka hii.
moja. Chali. Mnatembea na mtu aliyekufa.
Wewe ujiulize Che Malone Fondoh kwa nini kaomba kwenda kujitibia kwao?
Tumalize. Tumalize hiyo.
Umejua hiyo?
Ah, bado.
Che Malone Fondoh, yani Che Malone Fondoh kaondoka kwenye nchi hii tarehe 7
Saa 5 asubuhi.
saa 5 asubuhi Che Malone Fondoh anaondoka.
Kuna mambo hayaelewi.
Kaambia mimi sitaki hata mnichue, subiri nirudi nyumbani.
Hata sindano sitaki.
Ujiulizi.
Bandage zenu sitaki.
Ujiulizi. Ujiulizi pinipini kama la ndo vile. Alafu unamchukua Mpanzu tena, unamchukua Chasambi unampeleka kwenye mikusanyiko ya watu.
Uswazi. Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja tukiwa Kauga Kanzu Classic, eneo pekee ambalo wanapamba maharusi wa kiume na kukupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu kama nilivyokuwa naonekana mimi pamoja na Shai Miraji akiwa na sniper yake mkononi hapo. Ukumbuke pia tulikuwa na MJN Insurance ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto tofauti tofauti ambazo unazipitia, na unapata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya ujenzi. Pia inapatikana MJN ambao wao wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote ambao wako Tanzania na visiwani Zanzibar, unapata huduma zao ndani ya masaa 24. Hawa Kauga ambao sisi leo hii tuko kwao hapa tulipo ni makao makuu ambayo yanapatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa wale wa Dodoma unawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Miraji, tuseme tusiseme?
Ah, tulia. African Joe.
Mimi waga siwezi sasa. Kuna vitu siviwezi.
Hatari sana, hatari sana.
Eh bana, Dede anasalimia.
Anakusalimia Dede.
Dede kawa mnyonge.
Bobo anakwambiaje? Bobo anakwambiaje? Simba kama hajaenda nusu fainali ana zawadi yako.
Bana, mimi natamani niseme tumeishia hapa, lakini natamani ningeendelea zaidi, ila tuishie kwa hapa mpaka wasaa mwingine utakaporuhusiwa kuonana na wewe pia. Shukrani sana.